Hiki kifaji. Na ukweli ni kwamba jimbo la Temeke ni moja kati ya, kwa maana ya halmashauri ya Temeke ni moja kati ya halmashauri chache zilizobarikiwa kupata udhamini wa kutengeneza miundombinu. Halmashauri imepata zaidi ya bilioni 265 kwa ajili ya ukarabati miundombinu. Ndio maana ukipita kwenye kata kama ya Kilakala ambayo zamani ilikuwa ni madimbu matupu, haikuwa na barabara ya lami hata moja. Leo kuna barabara ya lami zaidi ya 9 zimejengwa na nyingine za kuunganisha na kata nyingine. Ukipita Kilakala, ukipita Vituka, utakuta pia barabara za lami ni nyingi, wakandarasi wako site wanajenga na nyingine zimeshakamilika. Lakini ukienda kwenye kituo cha afya cha Yombo Vituka, tumeongeza majengo kama matatu hivi zaidi, kukifanya kile kituo kiwe kikubwa, na sasa hivi kinatoa huduma zote. Yaani ukifika utagundua kwamba kile sio kituo cha afya tu, ilistahili hata iwe hospitali ya wilaya, ina hadhi hiyo. Lakini ukipita Buza utaona tumebadilisha, tumejenga pale jengo kubwa, tunabadilisha zahanati, tunataka na chenyewe kiwe kituo cha afya. Kwa hiyo kuna jengo kubwa linaendelea pale ambako liko chini ya ujenzi wa, chini ya ufadhili wa chini ya mradi wa DMDP, ambapo kufika mwezi wa 9 mwaka huu lile jengo litakuwa limekamilika na vifaa vyote na watu watakuwa wameanza kupata matibabu pale. Na tayari tumeshaomba wizara ya TAMISEMI wakibadili wakipe hadhi ya kuwa kituo cha afya na sio zahanati tena. Lakini ukija Makangarawe na kwenyewe kulikuwa na madimbwi sana hapo awali. Sasa hivi utakuta barabara zote ni zinajengwa kwa kiwango cha lami. Mfereji unaosumbua watu hapa hapo Serengeti na wenyewe tumeweka kwenye mradi kwamba sasa hivi utajengwa ili uweze kupokea maji vizuri yasiende mtaani, upeleke kule mpaka kuyafikisha baharini. Lakini nafikiri wakati mnakuja mmeona barabara zote, hiyo ya Chang'ombe kupita maduka mawili kutoka kule kutoka Sokota kuja mpaka kwa Azizi Ali. Hapa nyuma mnaona kwamba yani wakandarasi wako site. Hizo zote ni jitihada na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo sisi hapa jimbo la Temeke na wenyewe tunanufaika nao kwamba mazingira yanaboreka, matatizo ya miundombinu yaliyokuwepo hapo awali sasa hivi yamekuwa ni historia. Lakini ukienda kule Keko pale kuunganika kutoka huku Keko, hii Keko ya hapa barabarani Makuwa tumeweka kwenye mradi, tunajenga daraja pale, tunaiunganisha sasa Keko inakuwa moja. Lakini na ile mifereji ambayo imekuwa ikileta mafuriko sana kule Keko, na yenyewe yote tunaijenga kwa kiwango bora zaidi ili kuondolea watu hizo kero. Kwa hiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi zote imekuwa ikijitahidi kuhakikisha kwamba inazitatua kero zilizokuwa zinawasumbua wananchi kwa muda mrefu. Na mimi nimekuwa nikishirikiana nayo serikali ya Chama cha Mapinduzi kabla sijajiunga na Chama cha Mapinduzi, na sasa hivi niko ndani ya Chama cha Mapinduzi, basi mambo yamekuwa ni shwari kabisa. Kwa hiyo kila kata ukienda utakuta kuna mambo mengi tunayafanya kwa ajili ya kuboresha na kuondoa kero za wananchi. Lakini tumewezesha vijana kwa kiasi kikubwa, wale ambao waliweza kukaa kwenye vikundi. Ofisi ya mbunge imekuwa ikiwaunganisha na uwezeshaji mbalimbali, ukiwa ni wa mikopo au msaada, ili waweze kujikimu, kuweza kuanzisha shughuli za kiuchumi. Na bado sasa hivi kama halmashauri tuna zaidi ya shilingi bilioni 2 zipo pale kwa ajili ya walemavu, wanawake na vijana. Kwa hiyo tunawahamasisha vijana, na nyinyi waandishi mtusaidie kuwaambia vijana wa Temeke wakae kwenye vikundi na waende kuwaona maafisa ustawi wa jamii kwenye kata zao, wawapelekee maandiko yao ya miradi ili waweze kukopa fedha. Kuna fedha nyingi sana ambazo wala hawawezi kuzimaliza mwaka huu. Kwa hiyo ni faraja kwetu tukiona vijana, wanawake na walemavu wakijitokeza kwa wingi kwenda kuzikopa hizo fedha ili waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo haya ndio makubwa ambayo leo ametufanya tukutane hapa kama jamii ya wana CCM kwa ajili ya kuelezana na kutambuana katika mustakabali mzima wa kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Karibuni sana.